Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo biidhnillahi taala tunakuja na dua maalum, na hii tuliifanya katika sehemu ya kwanza. Leo tunakwenda sehemu ya pili kwa mtoto ambaye anatafuna meno usiku. Akilala usiku anajitafuna meno sana usiku akilala, ama muda mwingine anakojoa hata kitandani akiwa katika usingizi. Hii chanzo ni nini? Jambo hili ndugu yangu Muislamu, chanzo yake inakuwaga ni hasad. Mtoto ukimwona anafanyiwa hivi, anafanya hivi, basi huyu amefanyiwa hasadi ama kijicho. Na mtu anaweza kajiuliza kwamba hasadi ni nini, kijicho ni nini? Hasadi au kijicho. Kijicho mathalan, anaweza akafika mtu nyumbani kwako labda, alafu akawa anaangalia zile neema zako ambazo Mungu amekupa, aidha fenicha zako zile ama nyumba yako. Mtu akashangaa tu, ah, bana jamaa nyumba kali huyu. Basi ile mshangao wake anaweza akaidhuru nyumba, anaweza akaidhuru nyumba hii bila kujua. Yaani ile kushangaa tu, ah, bana we jamaa na nyumba nzuri huyu, yale maneno yake yale yanaweza yakaihasidi ile nyumba. Tena anaweza akafanya hivyo mwenyewe wala hata hajui kama mimi namfanyia mtu hasad. Unamchamba mtoto mzuri, mtu kamuona mwanao kwa mara ya kwanza anamshangaa, bana una mtoto mzuri kiasi hiki. Basi yale maneno yake yale yanaweza akamdhuru mtoto, au la ule mshangao wake wa macho akawa anamwangalia mtoto akamkazia maji ile kumwangalia, basi jicho lake hili linaweza likamdhuru mtoto. Jicho lake hili linaweza likadhuru hata nyumba yako. Mtu kaona nyumba yako nzuri akawa anaishangaa kwa mshangao kabisa macho yale, basi anaweza akaidhuru nyumba. Ndio nafikia hatua baada ya kuidhuru nyumba yako, kutafuta nyumba yako inatoa tu ufa, nyumba inaharibika, na kama ilikuwa ndio inajengwa nyumba yenyewe utakuta nyumba haishi, na we hamu ya kuimalizia tena huna, nyumba inaharibika tu. Hii ni mbaya sana. Watu wengi sana mambo kama haya tukuta kitu na kwa wenyewe hatujielewi. Na hasadi mtu anaweza akakufanyia hali ya kuwa yeye mwenyewe hajui kama amekufanyia hasadi, au anaweza mtu akakufanyia kijicho lakini mwenyewe hajui kama akakufanyia kijicho. Hii ndio bahati mbaya yenyewe ilivyo. Sasa leo biidhnillahi taala hapa nataka tumuelezee, nataka nikupe ya mtoto ambaye akilala huwa anatafuna meno, huwa anatafuna meno wakati wa kulala. Hii ni hasad, na mwingine mpaka anakojoa kabisa kitandani. Hii ni hasad. Sasa leo nitakuelekeza mambo gani utayafanya ili kumsaidia mtoto mwenye mazingira na mwenye hali kama hiyo ambayo akilala usiku anatafuna meno, anatafuna meno. Vipi unamsaidia? Basi inshallah tuende sambamba ili ukaone namna gani na jinsi gani utaweza kumsaidia mtoto huyo. Kwanza utatafuta mafuta ya mzaituni. Mafuta ya mzaituni. Nafikiri mafuta ya mzaituni kila mmoja anayafahamu, yale OG yenyewe kabisa yale, sio haya ya kujunga junga haya. Na yako baadhi ya maduka ukienda unayapata kabisa yale yenyewe kabisa. Kwa mfano kwa ndugu yangu pale Abdul Samadu Kariakoo, kienda pale lillahi alhamdu, kidogo ile bwana na chembe chembe ya imani, mara nyingi vitu vyake ni kwa OG, ana vitu vya kujunga junga, unaweza ukayapata pale. Na sehemu zingine zipo za watu wengine vile vile, sizungumzi pale peke yake, lakini tafuta yale ambaye ni original. Ukiyapata yale original sasa utayasomea aya zile za husda zinazungumzia hasadi. Mimi nitakupa aya tatu, utasomea katika yale mafuta, alafu kisha nitakutajia sehemu gani ambazo kwamba utakwenda kumpaka yule mtoto, na hiyo hali biidhnillahi taala itakuwa imeondoka. Nitakutajia baadhi ya aya. Kwanza kabisa utamsomea mtoto huyu, utasomea mafuta hayo Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardh, mpaka mwisho hiyo aya. Pili, utasoma zile aya mbili za mwisho za Suratul Baqara, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbi, kuendelea mpaka mwisho. Utazisoma hizo kwenye yale Yale mafuta. Lakini vile vile utasoma aya tano za mwanzo za Suratul Baqara, aya tano za mwanzo za Suratu Al-Baqara, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, mpaka mwisho, aya tano za mwanzo zile. Baada ya hapo sasa utasoma aya hii inasoma: wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Hii ni aya ambayo inapatikana katika Suratul Baqara aya nambari 109. Nyingine inasema am yahsuduna nnasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Hii ni aya 54 inapatikana katika Surati Nisa, aya 54 inapatikana katika Surati Nisa. Na mwisho kabisa utasoma ile qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Ukifika hapa min sharri hasidin idha hasada, hapo utaparudia mara ngapi? Utaparudia mara saba. Unayasomea yale mafuta, unayasomea yale mafuta. Lakini hakikisha wakati unasoma uwe umetulizana, uwe umetulia, usiwe na haraka, usiwe na pupa, unafanya taratibu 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 taratibu. Ikiwezekana unarudia rudia, unarudia rudia, na ukifanya mara nyingi zaidi inakuwa ndo nzuri zaidi. Ukimaliza sasa kuyafanya hayo yote, ndo kuna sehemu watakiwa umpakae yule mtoto. Kuna sehemu sasa watakiwa umpakae huyu mtoto. Ngoja nikutajie hizo sehemu inshallah. Na wallahi ukiyafanya haya, kwanza utamrudishia ufahamu mzuri hata katika masomo yake ya shuleni, atakuwa afya yake itarudi vizuri, maana hii hali ikiendelea hata afya ya mtoto inaweza ikadhoofika. Itafikia hatua maradhi yatakuwa hayamwishi. Itafikia hatua utamwona hata mwili wake unakuwa kana kwamba vile mtu aliyomwagiwa unga, yani anakuwa anapauka pauka sana hata kama akipaka mafuta. Alafu afya yake hata nywele zake zinakuwa kama vile nywele za Kisomali, ili hali yeye ni Mzaramu wa chole hapo. Kwa hiyo hiyo hali inakuwa ni mbaya sana kwake. Kwa hiyo ukimaliza kusomea hivyo, unachukua yale mafuta utampaka haya kwa muda wa siku 7. Utampaka utosini mafuta hayo, utosini sehemu ya kwanza, utampaka puani, lakini puani unachukua kidogo unaingiza hivi kwa ndani katika pua zake, alafu utampaka kitovuni, kitovu nafikiri unakifahamu, alafu utampaka kwenye nyayo zake. Utampaka utosini, utampaka puani, utampaka kitovuni na utampaka wapi? Kwenye nyayo zake. Ukifanya hivi biidhnillahi taala utakuwa umemsaidia na umemtibu huyo mtoto tatizo hilo la kutafuna meno usiku na hata muda mwingine kukojoa kitandani, utakuwa umemsaidia kwa kiasi kikubwa sana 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 biidhnillahi taala. Kama utakuwa na maswali ya ziada, unaweza ukanitumia kwa message kwa WhatsApp kwa namba 0713 81 11 mwisho 46, 0713 81 11 mwisho 46. Endelea kusubscribe na endelea kufuatilia chaneli yetu ya Msimbu Online TV biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.